Ati ingefaa akuwe na klasi ingine mpya, na hiyo kama sisi kama wananchi tujapata habari hiyo sheria imebadilika, lakini mtu akienda kotini anapiga fine na ako na FG hii ya saizi. Namba mbili, maneno ya breakdown, ingefaa polisi wakuwe na breakdown yao ama county, sababu kuna watu walio na breakdown kwa police stations, na akipewa pikipiki moja ni 2500 ama 3000, na unapata kama distance ni karibu sana. Sasa ingine amepewa pikipiki tatu, hiyo ni 6,000, na ingefaa polisi wakuwe na gari yao ya breakdown, ama niendeshe peke yangu. Asante.
Tunataka ofisa ajibu hawa maswali tatu kwanza ndio tuendelee. Sawa sawa? Yep.
Kunyang'anywa, kushikwa kwa barabara, alafu uko na kila kitu, unapelekwa pale station, unanyang'anywa helmet, alafu unapelekwa mbele ya kotini. Sijui kama unatueleza tu or ilifanyika. Traffic Act inakubali police officer in uniform to stop, enter, drive or cause to be driven any motor vehicle. But that motor vehicle, including the motorcycle you are talking about, must have committed a traffic offense. Kama unaandika, andika section 105, 106, 107 of Traffic Act. So ofisa kuendesha pikipiki yako kama kweli ulikuwa na So ofisa kuendesha gari, kuendesha pikipiki yako kama ilikuwa imefanya makosa hapo, sioni ikiwa mbaya. Maneno ya jamaa ya Baringo anasema wao walikutana asubuhi ikiwa baridi wakabaiana chai. Sasa hiyo tutaingilia hiyo, tena atajibu. Watu wawili wamekutana pale wanaitishana chai na anatuambia kapeana na roho safi. Sasa hiyo tutaingilia, hii hatuwezi ingilia.
That's the multi-sectoral Bodaboda summit that is currently ongoing of the 47 counties this particular summit as they continue to deliberate on how to strengthen that particular sector and, of course, some of the commonly made mistakes, as the officer there is explaining. We'll be heading back there a little bit later. Now to matters corruption, despite public pronouncements by Kenya